Juve, sasa hivi kwa kweli umekuwa urudi nyumbani kwa wakati. Wakati mwingine nakuwa na wasiwasi, nini kimempata huyu mwanaume? Huniagi kama zamani, hatukai tukazungumza. Sijui ni nini ambacho kimekupata Juve, lakini tambua mimi ni mke wako, tena nakupenda kwa dhati. Hebu niambie Juve, unaamka asubuhi na mapema na kuondoka, alafu unarejea usiku wa manane kama huu. Nikipiga simu zangu haupokei tena kama zamani.
Kwa nini kila wakati umekuwa ni mtu wa kulalamika? Kila wakati unalalamika. Mume wako nimekuja nyumbani nimechoka. Hufurahii kwamba mume wako anafanya kazi kwa bidii, anajituma huko alipo anahangaika ili nyinyi muweze kuishi. Mange, mimi nimechoka na kelele zako. Wewe sema hicho kitu ambacho unachotaka kukisema, na kama unafikiri kwamba mimi nilikuwa na mwanamke, ondoa hilo wazo kabisa katika kichwa chako, kwa sababu huyo mwanamke wala hata hayupo.
Hujawahi kuniambia hata mara moja namna hiyo. Hii ni mara ya kwanza leo unaniambia hivyo. Ina maana mimi nimekuwa ni msumbufu kwako? Ina maana mimi kuongea ukweli Juve, sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye ninayelalamika? Juve, ukipatwa na matatizo huko mimi ndo natambulika kama mkeo. Mange, niko hapa. Lakini hilo sio linaloniuma zaidi, ni zile pesa ulizonipatia muda mfupi zilipotea. Juvenal, nimejaribu kukuuliza, nimejaribu kumuuliza na mtoto wetu, lakini pesa hazionekani. Kuna nini?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi nimezichukua hizo pesa? Naweza kukupatia pesa alafu nikachukua tena pesa hiyo hiyo? Mange, unanikosea adabu. Hata dakika moja ukifungua tena mdomo wako nitakuwasha kibao, kwa sababu nimechoka, nina mambo mengi katika akili yangu, alafu unanisumbua. Umenisikia vizuri? Usiniletee huo upuuzi.
Kwa hiyo kumbe ni kweli umezichukua hizo pesa eh? Kumbe ni kweli. Ya Allah, ya Rabi, mtume roho yangu.
Toka mbele ya macho yangu sasa hivi, sitaki kukuona.
Ha? Ina maana baba amempigia mama? Hajawahi kufanya hivi hata mara moja. Lakini mama na yeye, kwa nini aongee maneno mazito hivyo kwa baba? Anajua kabisa baba hawezi kuzichukua hizo pesa. Hizo pesa kwanza, mama tokea aanze kuzitafuta. Yawezekana ni yule msichana aliyekuwepo katika hii nyumba ndiye anayetaka wazazi wangu waweze kugombana. Itabidi niliokoe hili.
Oh, sikujua kama kaka Derrick umerejea. Karibu na pole na kazi kaka Derrick.
Asante mdogo wangu, pole na wewe. Mbona uko huku nyumbani mwenyewe?
Hapana, sikuwa mwenyewe. Nilikuwepo na mama pamoja na dada Angel, lakini wametoka. Natumai watarejea muda sio mrefu. Kaka Derrick, karibu. Ulikuwa unahitaji nikuandalie nini? Kwa sababu hapa ndo nilikuwa napika ubwabwa, lakini mboga bado haijaiva. Naweza lakini kukuandalia kitu cha haraka ukaweza kupata kwa haraka wakati tunasubiria ubwabwa uweze kuiva.
Nashukuru mdogo wangu, sijawahi kuja nyumbani na kupokelewa kwa upendo namna hii. Kiukweli nasikia faraja. Mimi kukuleta hapa kwa kweli sikufanya makosa. Blessing, hakuna chochote ninachohitaji. Mimi ofisini tayari nimeshakula, niko vizuri kabisa. Nilikuwa nakujulia hali, lakini pia usikute wamekufanyisha kazi za nyumbani wakati Angel hana chochote ambacho anachokifanya eh? Wakikwambia kitu chochote itabidi uniambie. Mimi ndo ambaye nakulinda hapa.
Usijali kaka kuhusu mimi. Mimi naishi vizuri tu na kiukweli nina familia kwa sasa. Hicho ndo kinachonipa amani zaidi. Kaka Derrick, kiukweli umenisaidia. Sijui hata nikushukuru vipi. Unajua maisha yale ya kuishi peke yangu yalikuwa ni maisha ya ukiwa, lakini angalau niko katika nyumba ambayo unasikia hata watu wakiweza kuzungumza. Usijali kabisa kaka Derrick. Kiukweli mimi nakushukuru. Nakushukuru kuliko kawaida. Hata kama nikifanya kazi, hata nyumbani nilizoea hivyo.
Naelewa Blessing, lakini haipendezi wewe kufanya kazi peke yako, kwa sababu Angela hana kazi yoyote ambayo anaifanya hapa. Nilimwambia muweze kushirikiana. Nyinyi ni ndugu sasa, inabidi mpendane kwa dhati. Umesikia?
Na chochote utakachojisikia unataka kula, unataka kufanya, wewe niambie. Umesikia eh? Usiwe na hofu wala uoga wowote. Alafu nimekumbuka yule mama yako alipiga simu na kusema kwamba namba yako haipatikani.
Oh, Mama Mai. Nilimpigia lakini tayari tulishazungumza.
Sawa basi, kama mmeshazungumza, maana sija akanimeza.
Yaani mama, mimi namuona kabisa kaka Derrick kampenda yule msichana. Hebu angalia namna anavyomtizama. Mama, umeliona hilo? Mamangu, sikiliza nikwambie. Derrick asije akatuletea ujinga kabisa. Anamleta mwanamke wake katika nyumba ya babake. Nani ambaye anafanya hivyo? Mama, yule msichana wa kazi anatakiwa afanye kazi mpaka kieleweke. Asije akaleta mapenzi yao pale. Akaye akijua kabisa hana nafasi ya kuweza kuwa na kaka Derrick. Na nadhani mama utazungumza na Derrick kuhusiana na hilo. Aache kabisa.
Angela, nimesha kusikia ukimgombeza yule msichana. Hebu muache. Kaka yako hapendi yule msichana aweze kugombezwa. Ni mara ngapi nitakwambia? Unataka kabisa Derrick aondoke katika mikono yetu. Eh? Mwenyewe ameshasema ni rafiki yake. Sasa wewe unasemaje ni mpenzi wake? Hmm? Ninajua kinachokuumiza akili ni kwamba unajua kwamba atakula pesa nyingi za kaka yako kuliko wewe. Haiko hivyo. Damu ni nzito kuliko maji siku zote, ukumbuke.
Tatizo lako mama, unamwamini sana yule mtoto wako wa kiume, lakini mimi nikwambia ukweli. Kaka Derrick pale kaanguka katika penzi. Wewe angalia tako lote lile lilivyosambaa. Tako hapa na Burundi. Kwa nini kaka Derrick asianguke? Mbona aleti vimbaumbau kule nyumbani? Mbona aleti watu ambao ni kama sanamu za michelini? Amemleta mtoto tako hilo hapo. Eh? Mtoto nakwambia tena amegawanyika, kiuno kinajulikana kiko wapi, miguu iko wapi, tumbo iko wapi. Sio kwamba ameundwa undwa, amepondwa. Hapana. Mama, mbona hajaleta mtu kama mimi? Kwamba bendera chuma, mlingoti chuma, mwiba mwiba.
Hivi nikuulize wewe Angela, unamwona kaka yako, yani yeye ni mtu ambaye anahangaika na hayo mambo unayoyasema? Alafu hivyo vilugha vingine unavyonizungumzia hapa, hebu usinizungumzie vilugha vya namna hiyo vya wahuni. Mimi ni mama yako ukumbuke. Halafu punguza mdomo mwanangu, utakuwa uolewi. Mtoto una mdomo kama kitu gani jamani? Yaani kila kitu wewe uone usemezane. Mimi mama yake nimekubaliana naye, mwache, amemleta rafiki yake. Ni nyumba ya baba yake, ni kweli. Sasa ulitaka mlete wapi?
He, makubwa jamani, vituko hivi mbona vya rajali? Mwenye pesa zake anathaminiwa. Eh? Hata kwenye vikao vya familia na yeye ndo anatoa sauti. Ndugu yangu, mama, sasa hivi nakuona unamuunga mkono kaka Derrick kama sijui kitu gani. Mimi ambaye sina kitu nimetupwa pembeni. Kapuku. Yaani hata inaweza likatolewa sijui lile kochi likageuzwa, ili mradi tu mimi nikae chini. Nimeelewa. Mama, hiyo kodi nimeielewa.
Nasema tena, punguza mdomo mtoto.
Mama, nimesikia namna gani unavyozungumza na baba. Hiyo sio namna nzuri ya kuzungumza na baba mama. Unajua tuko kwa huyu baba kwa sababu gani? Hatuna mahali popote pa kwenda. Hakuna mtu yeyote ambaye anatutaka sisi. Sasa mama, ukishaharibu huku itakuwaje? Mpaka mzee anafikia hatua ya kukupiga. Mimi mwenyewe sina damu yake. Mama, hebu niambie kitu. Hii pesa ilipotea wakati yule mtoto wa kakako alivyokuwepo hapa ama alikuwa hayupo?
Yaani sasa wewe ndo unataka kunifundisha maisha? Unataka kunifundisha ni namna gani ya kuweza kukaa wewe Natasha? Huyu Juve hanijui vizuri. Anafikia hatua mpaka kuninasa vibao. Ananipiga vibao mimi. Mashavu yangu hayajai kupigwa. Yeye ananipiga. Alafu unaniuliza kama pesa ilipotea wakati ule mtoto wa kakaangu akiwepo. Mimi nitajuaje ilipotea wakati gani? Sema hicho unachotaka kukisema nikijue. Lakini sio unakaa hapa unanifundisha namna gani ya kuweza kuishi katika maisha yangu. Mimi ndo niliyekuja katika hii nyumba, nimeolewa na huyu mzee, sio wewe.
Hapana mama, mimi sikufundishi namna gani ya kuishi. Lakini mama, nakukumbusha, mimi ni mtoto wako ambaye nakujali. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anakujali kama mimi. Kale kabinti uliko kaleta kanaonekana akikuwa na nia njema. Niamini mimi mama, yule msichana ndiye aliyeiba hizo pesa. Na kuhakikishia tena, unadhani kwamba aliyeiba pesa anaweza kuwa ni baba? Baba akupe pesa alafu akuibie tena? Hebu fikiria vizuri mama, ulianza kuzitafuta hizo pesa tokea lini?
Yawezekana hapo unaweza ukawa unaongea kitu cha msingi. Ngoja nikampigie kaka yangu, na iwapo mtoto wake ameiba hiyo pesa, hivi vibao nilivyopigwa hata vitapika. Lakini huyu Juve sitomwacha salama, lazima nimshughulikie.
Lazima aweze kunisikiliza katika kila kitu nitakachokisema. Naona sasa hivi amemea pembe. Yawezekana huku aliko kuna mwanamke ambaye anamzuzua. Mimi Mange ndo mke wake kila wakati. Hawezi kuniletea ujinga. Mume wangu, dada yako amepiga. Tena dada yako amepiga, ametukana hayo matusi. Na akasema kesho anakuja. Anasema kijizi kiliingia katika nyumba yake na kuondoka katika nyumba yake na kimeiba. Kimesababisha dhoruba kubwa sana katika nyumba yake. Mume wangu, tunafanyaje? Unajua kabisa Grace amechukua hizo pesa. Lakini sitaki dada yako aje hapa nipigie kelele, kwa sababu mimi sitomwacha. Hata kuja kunipanda kichwani hata kidogo, hata dakika moja.
Hebu mwache huyo Mange aje afike hapa akutane na mimi. Ameibiwa pesa. Ni shilingi ngapi hizo? Yes, ana mamilioni ya pesa. Atumie pesa alizokuwa nazo kuweza kufanya mambo mengine. Na aje hapa aniambie kwamba Grace aliiba. Hata niambie alimpiga picha. Hakuna kukubali kwamba Grace aliiba hiyo pesa. Kwa sababu ninavyomjua dada yangu, anaweza kwenda kumfunga huyu mtoto na wala hata tusiweze kumuona. Nadhani umenielewa. Hatutakiwi kufanya makosa hata kidogo.
Nyinyi ni ndugu mwenzangu, mnajuana. Atakapokuja hapa akanikuta mimi nitamvagaa, sitomwacha salama. Na hata mimi siwezi kukubali kwamba mwanangu ameiba. Najua atajiuliza maswali mengi, ni vipi ambavyo ameenda shule. Lakini sisi kama wazazi wake tutasema tumepambana. Hatuwezi kukubali mtoto wetu akaitwa mwizi. Alimfanyisha kazi, alimchukua bila dhamana yetu, na hiyo ndo pesa ambayo alitakiwa kulipa.
Mke wangu, wala hilo lisikupe mawazo, kwa sababu atakuja atanikuta mimi hapa nimekaa tena nimejaa tele, halafu ataniambia huo upumbavu wake. Mimi nikae hapa nimsikilize, nitamnasa vibao, sije kaniletea upumbavu kabisa. Tena akipiga simu wakati mwingine nikabidhi hiyo simu, nataka nizungumze naye vizuri kabisa, asije akaleta ujinga utoto hapa, mwenda wazimu analeta ukichaa hapa.